Mfalme, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Yanda mashendele bobosaka likatapala mashendele bobosaya, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Zaburi mstari wa sura ya 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Shatapala masheketepo. Uliyefika na unaweza ukanisomea sura ya 19 mstari wa 12 hadi wa 13. Unaweza ukanisomea mahali hapo. Shatapala mayanda masekete likatapala mashakatapa yanda masheterebobosaka. Uliyefika unaweza ukanisomea haraka haraka sana.
12 anasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ndio. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Unitakase na mambo ya siri,
Unitakase na mambo ya siri.
umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi,
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi,
yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili.
yasinitawale mimi. Rudia tena.
Narudia tena, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Unitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi,
Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, na yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa.
yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumwambie Mungu atutakase na mambo ya siri. Hakuna awezaye kuyatambua makosa yake. Tunaambiwa katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 12. Anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Ni nani awezaye? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunahitaji kumwambia Mungu anayetambua. Maana mwanadamu hawezi kutambua kilichopo ndani yako. Mawazo ya mwanadamu huwezi ukayatambua wewe mwanadamu, lakini yupo Mungu anayetambua makosa yako. Yupo Mungu anayeona sirini. Haleluya. Tumwambie Mungu ututakase na mambo ya siri. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba nitakase na mambo yote ya siri. Unizuie mtumishi wako nisitende dhambi, kiburi kisinitawale. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuhitaji Yesu. Asubuhi ya leo unitakase na mambo ya siri kwa jina la Yesu. Unizuie mtumishi wako kutenda dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Unisamehe Yesu, unitakase Yesu, unisafishe kwa hisopo yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mambo yote niliyoyatenda katika siri, Baba unisamehe. Yesu nitakase mawazo yangu, akili zangu, fahamu zangu. Yesu nitakase, Yesu nisamehe, nisafishe Bwana, mtumishi wako unizuie nisitende dhambi, kiburi kisinitawale, kiburi cha uzima kisinitawale. Yesu nitakase, Yesu nisamehe, nisamehe Yesu, nisamehe Mfalme, nisamehe mwenye enzi, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, nami niko mbele zako siku ya leo. Ninahitaji unisamehe, ninahitaji unitakase, maana peke yangu mimi sijaweza kujisamehe mwenyewe, sijaweza kuondoa uovu wangu mwenyewe. Ndiyo maana nimekuja mbele zako niweze kusamehewa, niweze kutakaswa na hiyo kweli yako Bwana. Waweza ukanyenyekea, naweza ukanyenyekea mbele za Mungu. Anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Hakuna awezaye kuyatambua makosa yake mpaka Yesu aingilie kati kwa cha kumkumbusha. Ndio maana asubuhi ya leo tuko mbele zako Mungu, tumenyenyekea. Wewe uonaye sirini, wewe uchunguzaye mioyo, Baba, tuko mbele zako tumenyenyekea, watoto wako washindi tumenyenyekea kwa ajili ya kuomba toba mbele zako. Ututakase na mambo ya siri, yamkini vinywa vyetu, mioyo yetu imekuwa Bado umesema katika Mithali 10 mstari wa 8, umesema Yesu Kristo, ni wewe peke yako uliagiza ya kwamba yeye asikiaye maagizo yako Mungu, hakika Mungu yeye atabarikiwa, lakini mwenye maneno mengi umesema ataanguka shimoni. Yamkini tumekuwa watu wenye maneno mengi, ndiyo maana baraka tuzipati. Na umesema katika Yeremia, maovu yetu Baba yameuficha uso wako, hautaki hata kutuona. Ndiyo maana tumenyenyekea asubuhi ya leo, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kuoshwa na wewe, tunaomba kurehemiwa na wewe, tunaomba tusafishe, ututakase na mambo ya siri. Tumekuwa wasiri, tumetenda dhambi za sirini, tumejificha machoni pa watu, kumbe mbele zako wewe umesema hakuna atakayejificha mbele zako, yote yatakuwa wazi na utupu machoni pako. Ndiyo maana tumenyenyekea, wewe unayetuona, wewe unaye sirini, wewe unayeona kutoka ndani. Tumenyenyekea mbele zako tukitaka toba, tumenyenyekea tukihitaji kusamehewa, tumenyenyekea tukihitaji kutakaswa na kweli yako. Baba, tutakase. Yesu, tunahitaji rehema zako. Yesu, tunahitaji masamaha yako. Yesu, tunahitaji tusafishe watumishi wako, tuzuie matendo yetu yasitende dhambi, akili zetu zisikutende dhambi, mawazo yetu yasikutende dhambi, viungo vyetu vya mwili visikutende dhambi. Baba, tunahitaji utakaso wako. Safisha madhabahu ya washindi, samehe sana, tutakase Yesu Kristo, tutakase mwamba wa wokovu wetu, tutakase uliye Ebeneza, tutakase uliye wokovu. Umesema wewe ni Mungu wa utakaso, umesema wewe ni Mungu tutakasaye, nasi tumenyenyekea kwa ajili ya kuomba toba, tumenyenyekea kwa ajili ya kutaka rehema, tumenyenyekea kwa ajili ya kusafishwa na wewe Mungu. Baba, naomba msamaha wako. Takasa kanisa lako la washindi, takasa mshindi mmoja mmoja kwa jina lake. Takasa Baba yetu wa mbinguni. Nasema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha na kuomba na kukutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, umesema utatusikiliza, umesema utatusamehe na kuiponya nchi yetu. Nasi washindi tumenyenyekea, tunaomba rehema mbele zako, tuweze kusamehewa, tuweze kutakaswa, ili maneno yetu yapate kibali mbele zako. Ni pale tutakaposamehewa, ni pale tutakapoondolewa dhambi, ni pale tutakapowekwa huru na dhambi zote, ndipo maneno ya kinywa chetu yatapata kibali, ndipo maombi yetu yatapata kibali, ndipo ibada yetu itapata kibali. Yesu wa Nazareti, Yesu Mkananayo, tunahitaji rehema mbele za uso wako. Yesu, takasa mmoja wetu, takasa kila mmoja, takasa Baba wanao wamenyenyekea, wamekutenda dhambi, wametenda yaliyowachukiza machoni pako, wametenda mambo ya sirini, wamekukosea wewe Mungu, wanahitaji msamaha. Na mimi nahitaji msamaha, nahitaji kusamehewa na wewe, nitakaswe na mambo ya siri niliyoyatenda kwa kujua, niliyoyatenda na kwa kutokujua. Yesu, nahitaji msamaha. Yesu, nahitaji utakaso. Yesu, nahitaji rehema. Usikumbuke uovu wangu, usikumbuke mwenendo wangu, usikumbuke maovu yangu, usinipatilize na maovu ya wazazi wangu, kizazi cha kwanza na cha pili, kizazi cha tatu na cha nne cha wakuchukiao. Baba, nahitaji msamaha wako katika jina la Yesu Kristo. Unasema unatutakasa dhambi zote, unasema unatuondolea uovu wote, unasema katika Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndiyo maana tumenyenyekea.